Mwanzo upande mmoja tusema kuwa riziki haziendi kwa akili ya mtu. Waweza kuwa wewe umesoma sana, lakini Allah ndiye alivyokukadiria wewe riziki yako iwe ya kiwango hicho. Maanake lau kama ingelikuwa riziki zienda kwa akili, basi wanyama wote wangekufa. Sababu wanadamu wana akili kuliko wanyama. Kisiki kile kidogo kile, kijindege kidogo kile, na yeye pia apata riziki yake, iwala iwashiba. Taghdu khimasan wa taruhu bitanan, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Almuhim, biashara ni katika njia bora kabisa katika njia za mtu kutafuta riziki yake. Ikiwa mtu yuwaweza kufanya biashara afanye, ni bora kuliko mtu kuandikwa kazi. Hiyo ndiyo ilivyo kweli. Ingawa kwani ni haramu mtu kuandikwa kazi? La. Kwani wao wenye biashara wangefanya vipi biashara bila kuandika watu kazi? Wana watu ambao wahitajia. Warafa'na ba'dakum fawqa ba'dhin darajat liyattakhidha ba'dukum ba'dha sukhriya. Kwa Allah ndiyo amefanya huyu awe tajiri, wewe maskini, ili huyu na huyu wahitajiane. Tajiri amuhitajie yule maskini, kama vile maskini amuhitajie yule tajiri. Ndivyo Allah alivyojalia ili huu ulimwengu uendelee. Ingelikuwa watu wote matajiri, nani angemfanyia kazi mwenzake?